RUBABA TV.
Tamu.
Mm?
Tamu.
Hii hapo haiharibiki. Mnaweza mkabeba tu mnakula kidogo kidogo kama vile
Kama peanut.
hata bila kukoroga. Hivi hivi tu.
Ilifikia wakati wa sisi kuondoka, lakini MamaMende aliamua kutufanyia surprise. Mimi pamoja na mpiga picha wangu Bwana Maruchu aliamua kutupa surprise ya kutupatia chakula ambacho hatujawahi kukila. Na kiukweli chakula kilikuwa ni kitamu sana. Na kilichotupendezesha zaidi ni kwamba kuanzia mwanzo hadi mwisho hiki chakula, katika utengenezaji wa hiki chakula kilipikwa kiasili. Na binafsi sisi tunapenda chakula cha asili, hivyo tulienjoy na kukipenda. Tukaona ni vyema tushare na nyinyi watazamaji wetu ili muweze kukiona, na pengine unaweza ukakipika pia nyumbani kwako au ukakipika katika eneo lako la biashara. Najua unaweza kuwa na maswali mengi, je, ni chakula gani hicho au ni chakula ambacho kilihusisha mende? Twende pamoja ili uweze kufahamu na uweze kujifunza. Lakini cha msingi, kama bado hujasubscribe, bofya subscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata updates na video ninazoweka hapa ndani ya RUBABA TV.
Kipindi chetu saa hizi tumehamia upande wa pili. Tumetoka kwenye mende sasa tunaingia kwenye chakula cha asili. Pia huwa najishughulisha na kupika chakula cha asili. Chakula chetu cha leo nimepika ndizi. Hizo ndizi zimelimwa hapa hapa Tanzania, zimetoka Mbeya, lakini hata hapa Morogoro pia zinapatikana. Kwa hiyo hapa mbele yenu kuna malighafi zilizotumika kuandaa hizi ndizi. Kwa hiyo hapa kuna hizi dagaa. Hizi dagaa ni dagaa Nyasa. Ziwa Nyasa liko hapa hapa Tanzania, inapatikana wilaya ya Kyela ambayo limeunganishwa na Malawi pia. Lakini hapa kuna hii hoho. Hii hoho inalimwa hapa hapa Tanzania ambayo pia ukienda sokoni unapata. Hizi hapa ni nyanya. Hii ni nyanya ambayo pia imetumika kupikia hiki chakula ambayo pia inalimwa hapa hapa kwetu. Hii hapa ni tangawizi. Tangawizi pia inalimwa hapa hapa Tanzania. Ukija upande wa ndizi, ndizi ni hii hapa inalimwa hapa hapa Tanzania. Nafikiri mikoa yote ndizi zinalimwa, japo kama mikoa michache. Lakini pia kuna karoti. Hii karoti inapatikana hapa hapa Tanzania. Kuna kitunguu, nimetumia kitunguu maji ambacho kinapatikana hapa hapa Tanzania. Pia kuna kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kinalimwa hapa hapa. Pia kuna pilipili ambayo ukipenda, lakini sio lazima, ambayo pia inalimwa hapa hapa Tanzania. Katika chakula chetu nimeweka karanga. Hizi karanga ndo kama hivi unavyoziona zinapatikana hapa hapa Tanzania, ukienda sokoni utazikuta, isipokuwa nimeboresha, nimetengeneza kama tui badala ya kutumia hata nazi, japo nazi pia unaweza ukatumia chochote ambacho unaona kwako wewe kitakusaidia. Kwa hiyo hapa nimezichukua hizi karanga nikazikaanga, nikazitwanga twanga, nikasaga, ikapatikana kitu kama hichi kinachoonekana mbele yenu, ambalo sasa imetengenezwa kama tonge fulani hivi. Kwa hiyo ili hapo unachukua maji ya moto, hata kama ya baridi sawa, lakini unachukua maji ya moto, unaweka tonge lako kiasi, unakadiria maji ili asije yakazidi, itaonekana itakuwa maji maji sana. Kwa hiyo unalichanganya changanya, unapiga piga, hatimaye inaonekana kama uji uji. Kwa hiyo unachukua ndizi zako, unachukua hii unaweka kwenye ndizi zako ambazo umeziandaa. Kwa hiyo labda katika baada ya hapo, baada ya kuelezea vifaa sasa, hii hapa ni chumvi ya Neli. Hii chumvi ni nzuri sana kwa kutumia kuungia kwenye chakula chochote, hata kama ni cha mtoto mkubwa nini, yani chumvi hii iko vizuri. Ndio maana mie nimependezewa kutumia chumvi ya Neli. Kwa hapa sasa, baada ya hapo ukitaka unaweza ukauliza umefanyeje fanyeje mpaka imefikia hapo mezani. Kwa hiyo kilichotokea, ndizi ndio hii hapa ikamenywa kama kawaida, nafikiri wote mnajua, maana hapa sasa tunaokoa muda. Na pia hii karoti imetumika, dagaa. Labda hapa sasa naelezea tu vitu ambavyo labda kwako vinaweza vikawa vigeni. Sana sana hapa kitu kigeni hapa labda ni dagaa. Imekuwaje hazionekani humo? Kuna wakati unasema umepikia dagaa. Hizi dagaa kwanza unapotengeneza hiki chakula utumie dagaa ambazo hazina mchanga.
Ndio kama hivi dagaa Nyasa, kwa sababu utengenezaji wao wanaanika vizuri. Kwa hiyo unazifungua. Ukishazifungua unazichambua. Huwezi ukaziosha kwa sababu hazitatwangika. Ina maana hapa mimi nilichofanya nimezifungua, labda tu unaweza ukapitisha kwenye moto kama vile unavyokaanga karanga. Ukazipitisha kwenye moto, mwisho baada ya hapo unazitoa, unazikaanga zikiwa kama unavyokaanga karanga. Unaziopoa, zikipoa kidogo unaweka kwenye kinu, unazitwanga twanga, unabadilika unakuwa unga badala kuwa muonekano kama huu. Kwa sababu lengo tunapika chakula ambacho tulikuwa tunakula zamani hapo nyumbani. Mimi natoka wilaya ya Kyela, tumekula sana dagaa na pia kwa mapishi mbalimbali. Kwa hiyo kwa wale wenzangu wanaotoka Kyela, esi embarage esi vikute sia nsusu, mbikilemo nsusu muno. Mbejile mbikilemo nsusu, papalengo tika muliepo nume musimanye kuti tungiwa kuno tufumile, tukumbuke na kukaja. Kwa hiyo sasa hapa nimekumbusha tu nyumbani kwa wale wenzangu na mimi, basi wameshanielewa, lakini nafikiri hiki chakula hakina madhara kwa mtu yoyote. Anaweza katumia mgonjwa, mkubwa, mtoto, cha msingi tu unaziponda ponda tena unaongezea nini. Kwa hiyo ndugu watazamaji wa hiki kipindi, sasa tunaendelea. Karibuni wageni wangu, mnaweza mkaonja mkawakilisha Watanzania wenzetu ambao wanatuangalia.
Haya sana.
Yeah.
Sana.
Yeah.
Kweli kiko vizuri. Kiko vizuri. Ladha zote kama hizo sema kule sijui dagaa na ndizi na kadhalika, zote ladha inafika na iko vizuri. Iko vizuri sana. Binafsi nimeweza kujifunza vitu vingi sana kuanzia mwanzo wa kipindi chetu, kuanzia namna mende wanavyofugwa, kuanzia namna mende wanavyotumika na vitu kadha wa kadha kuhusiana na mende. Lakini pia nimejifunza pia kuhusiana na chakula cha asili, namna gani mtu unaweza ukapika chakula cha asili, na nimepata ku experience ladha ya chakula ambacho sikuwahi kukila kabla, ambacho ilikuwa ni mchanganyiko wa ndizi pamoja na dagaa. Ni tumaini langu hata wewe pia umejifunza, lakini pia kama una maswali au una maoni unaweza ukatuuliza hapo chini na sisi wakati wowote ule tutakujibu. Lakini pia usisite kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na videos nyingi ambazo tunaweza hapa ndani ya RUBABA TV. Naitwa Imani Rubaba na nyuma ya kamera yuko Maluchu Agrey. Mpaka siku nyingine, asante.